Jina langu naitwa William Melkio Makumu, lakini pia nina jina la kishairi naitwa Nyumba ya Udongo Sihimili Vishindo, mwenyekiti wa serikali kijiji cha Kinzagu, kata ya Lugoba, tarafa ya Msoga, halmashauri ya Chalinze. Ndugu mtangazaji, huu mradi wa jengo hapa unaonekana ni jengo ambalo linajengwa na kampuni ya Yaate kwa minajili ya kukaa familia mbili kwa hili jengo ambalo linaonekana hapa, watumishi wawili, afisa mtendaji wa kijiji pamoja na afisa ugani. Sababu kijiji kama kijiji kishirikiana na serikali tumeonea kwamba ni vema tupate jengo la aina hii kwa sababu ya watumishi wetu hawa wawili wana adha, hawana makazi ya kukaa. Afisa ugani yuko Lugoba na mtendaji wetu wa kijiji sasa hivi yupo shule ya msingi Kinzagu. Wakati kama mwalimu anapatikana mwingine, basi pale sasa mtendaji wetu atakuwa anapatikana. Lakini Yaate, kampuni ambayo inaichimba mawe na uzalishaji wa kokoto, hapo mwanzo wametujengea huu ujenzi huu umesimama sana kwa sababu hali yenyewe ya kiuchumi pale kwao katika uzalishaji kwa kuwapata Waturuki Yapi Merkezi ambao wanaojenga reli ya mwendokasi, sasa wanashirikiana nao katika kuzalisha kokoto. Wameahidi kwa kikao changu cha juzi, mimi kama mwenyekiti nikishirikiana na wajumbe wangu wa halmashauri, kwamba watatukabidhi funguo, yani jengo litakuwa tayari ifikapo tarehe 31 mwezi Desemba mwaka huu 2018, ili Januari watumishi wetu hao tayari watakuwa wamehamia kwenye jengo hili.
Linagharimu shilingi ngapi?
Ndugu mtangazaji, hili jengo kichanganya na haya mabanda ya uani, kwa maana ya miundombinu yote, inaweza ikagharimu kwenye milioni kama 50 hivi na kidogo.
Ujenzi wake wanausimamia wao wenyewe, wamewakabidhi wenyewe uongozi wa kijiji.
Ndugu mtangazaji, kwa makubaliano ya serikali na wananchi kwa ujumla, tukiwa na yeye mwenyewe mwekezaji, yeye ndio anayosimamia. Yeye kazi yake yeye, sisi kazi yetu ni kupokea funguo tu kwamba nyumba tayari imekamilika.
Kwa jina naitwa Zainabu Ramadhani Mkoba, mjumbe wa halmashauri ya kijiji, pia ni mjumbe wa wilaya Kichama. Zainabu Ramadhani Mkoba. Ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji, pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya kata, pia ni mjumbe wa wilaya ya Kichama. Kwa kweli tunashukuru toka aingie madarakani Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tunashukuru mambo yote katika serikali hii yanakwenda kwa kasi. Hakuna ile kulemalemaa kama zamani, kwa sababu watu wanakuwa na moyo na ari kubwa ya utendaji kazi. Kwa kuwa tunashukuru kama sisi hapa kijiji cha Kinzagu toka utawala huu wa Mheshimiwa Magufuli tuna maendeleo makubwa sana, tunakwenda kwa kasi kubwa sana. Kwa kweli tunashukuru. Ndugu mtangazaji, ushuru wa kokoto kwa sasa hatuletewi tena. Umeniuliza swali ambalo linaligusa na linanikereketa kwa kila siku. Ushuru hatuletewi. Siku za nyuma tulikuwa yani wale wakata ushuru tulikuwa tukiwaajiri wenyewe hapa kijijini. Tena tunawalipa mishahara kupitia kijiji, lakini mapato halmashauri ya wilaya inachukua 80%. Umeona? Wafanyakazi tunawalipa sisi kila kitu. Na kipindi hicho maendeleo yetu yalikuwa mazuri sana, kwa sababu tunapanga mambo yetu yanakwenda vizuri. Jamani, tufanyeje katika asilimia yetu 20? Tujenge nyumba ya mtumishi hivi, ile nyumba ile ofisi pale unaiona ndugu mtangazaji, tumejenga wenyewe kama kijiji. Hakuna hata mtu mmoja aliyetusaidia. Tumejenga wenyewe kupitia ushuru wa halmashauri. Lakini kwa sasa toka watunyang'anye ushuru kupitia wenyewe, wamesema kwa kwamba kuna makato yale ya maksi malipo, sisi yanatuangusha kweli hapa kijijini. Kwa sababu kwanza ile 20% hatuipati kihalali. Tunapata ruzuku kwa mwezi, utakuta miezi 6 mnapewa milioni 1 inaingizwa kwenye akaunti yenu. Sasa hebu niambie ndugu mtangazaji, tutafanya maendeleo gani? Hili lalamiko kwetu nalilalamika kila sehemu. Alafu pia kingine kuna yale malipo ya madini ya jina lake nani nimelisahau. Kuna yale malipo ya serikali kuu yale vijijini hatuyapati.
Kwa hiyo sisi, hebu niambie, milioni 1 kwa muda wa miezi 6 au 3 muingiziwe kwenye akaunti, wakati sisi hapa wafanyakazi wetu kijijini, zahanati, ofisi ya kijiji, sehemu mbalimbali tunawalipa 1,400,000 kwa mwezi. Kwa hiyo sasa katika ule ushuru tunarudi nyuma kimaendeleo, lakini kwa upande wa kasi ya Mheshimiwa Magufuli tunakwenda kasi, kwa sababu kama wawekezaji wengine wanaleta ile mgomo wa makubaliano ya utekelezaji, tunapowaita kwenye vikao kwa utawala huu huwa tunakwenda nao kasi sana, wanatekeleza. Kwa sababu mfano Tansino miaka 20 kijijini, lakini kwa utawala huu kuwaita kwenye vikao, kufanya nao vikao mbalimbali, sasa hivi wametuingizia katika akaunti yetu milioni 70. Sasa hivi tunajenga ukumbi wa mkutano ambao ndugu mtangazaji utakwenda kuona. Hayo ndio maendeleo. Tunashukuru kwa kweli Mheshimiwa Magufuli, tunakwenda naye vizuri.
Kwa majina naitwa Abubakari Hamisi Idi, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Kinzagu. Hapa tulipo Mheshimiwa mtangazaji, tupo kwenye jengo linalojengwa na kampuni ya Ate, ambaye hili jengo likikamilika huwa lina uwezo wa kuhudumia familia mbili. Kwa matarajio yetu kwamba tunatarajia kwamba mtendaji wa kijiji na afisa kilimo ndio waje wakae hapa. Kwa kweli tunamshukuru sana huyu mwekezaji wetu wa Yaate kwa sababu hili jengo linapokamilika litahudumia familia mbili kama hivyo. Mtendaji wa kijiji atakaa hapa, ina maana akatusogezea huduma karibu, tofautisha na mtendaji wa kijiji akikaa mbali na kituo chake, mnapata tabu, changamoto. Muda mwingine unakuta kuna tukio limetokea, labda mumpigie simu mumpate, hamkumpata. Lakini anapokuwa hapa, ina maana kwamba tutapata huduma karibu. Vile vile afisa ugani atakuwa ni vizuri, fursa nzuri ya kuhudumia wananchi wa hapa wa kijiji cha Kinzagu.
William Melkio Makumu. Mtangazaji, Yaate hajaishia pale kwenye jengo tu, pamoja na kwamba ana mradi wa ujenzi wa nyumba za watumishi, lakini sasa hata hivyo Yaate hapa anatusaidia pia kuleta maji kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi wetu wa mikutano. Yaate pia pale kuna ambulance pale ambapo mwananchi inapotokea dharura, kipiga simu tu ambulance inaletwa, mgonjwa anapelekwa kwenye kituo chetu cha afya. Huo ndio ushirikiano kati ya kampuni ya Yaate na wananchi. Kwa hiyo yupo vizuri katika ushirikiano.